Sasa jana ilikopo serious, yani ndugu tu.
Nyingine. Umeona?
Tunajua nyinyi ni ndugu zetu, lakini ndio maana nyinyi basi leo, yani nyinyi ni leo.
Zanaa leo tuko naye.
Leo tuko naye.
Zanaa leo tuko wote.
Danana leo tuko wote, tuko wote. Upo.
Bibi, yani zile nguo zako wewe unataka unifunike?
Hata nguo moja Asia ndo.
Ah, mke wangu ile nguo yako nyingine ile.
Yaani nguo moja Asia, nguo moja Shuu.
Yaani
Ya Shuu sina wasiwasi naye.
ile ya shughuli ndio nataka nifunike. Ndio nataka nifunike.
Kashanifanyia fitting jana. Asia fitting alifanyia juzi, lakini ya kumalizia bado.
Nitapendeza. Nitapendeza.
Hebu ngoja kwanza tuende na nani. Mimi bado niko na kimami. Sasa ngoja nikwambie kitu. Bora wewe. Kuna mtu anaitwa nani huyo?
Nani?
Ona baby, kuna mtu anaitwa Naji. Jana alipata pressure.
Kwa nini?
Yaani kuna mtu anaitwa Naji. Jana akapata pressure, hajafanya fitting mpaka sasa.
Kweli?
Sasa si bora Naji ataenda kwake atatoa. Kuna mie.
Kuna weye. Sasa itakuwaje?
Labda watu wa Insta niombee kwa Asia.
Haya watu wa Insta jamani, muombe Asia jamani, haja mfanyie fitting hapa hapa afu aondoke nayo.
Nipate nguo yangu nipate kuvaa, sina nguo.
Kweli apate kuvaa mwenye kipato chenye cha yani kidogodogo tu cha nyumbani.
Nidamshi niapambe.
Adamshi apambe. Mwenye hapa anamsubiri mtu wa makeup.
Mie bi.
Mtu wa makeup anamsubiri hapa. Haya, mtu wa makeup kipindi anamsubiri na mtu wa nywele. Hebu mpigie ana mwambie akupe hicho kibanio.
Bani, sijui niangalie Instagram.
Alafu mambo yenyewe ndo haya, nguo ya kuvaa hana. Sijui itakuwaje.
Ina adabu.
Wewe ngoja nenda kwa bwana harusi.
Bi harusi. Mbe, sema jana mke wangu ulipendeza.
No, mashallah. Alafu hatutaki.
Ulipendeza mke wangu.
Kwanza tumekasirika, umetustukiza. Ndio gana kustukizana.
Ndio ya kusikizana ndo nzuri.
Wakati mimi nitaka nipendeze zaidi ya vile.
Ah, ulipendeza sana.
Nimesahau kukwambia unipitie pale nyumbani nichukue kidera. Nimekurupuka tu.
Sasa itakuwaje?
Ndio hivyo. Eti bi harusi pumzika. Haya, ngoja nipumzike jamani. Nipumzike kwa ajili ya makeup yangu ikae vizuri. Namsubiria Groli. Huku nikimsubiri na Shu. Huku tukimsubiria na Asia. Asia.
Yupo Asia mwenyewe? Ananiona?
Asia. Asia kuoni hapa sasa hivi anahangaika na nguo yako.
Kweli? Anahangaika kweli na nguo yangu. Asia dada yangu nakuomba niletee nguo yangu.
Hebu kwanza sema kwa msisitizo.
Asia dada yangu nakuomba niletee kiwalo changu. Sina nguo mie.
Kweli.
Na muda ushaisha. Tumebakisha masaa tu machache. Hatujajua nguo kama imenikaa au haijanikaa.
Ule mtu kasema Asia mi huyu. Asia jamani, muone huruma dada wa watu. Hela katoa kila.
Kweli nadilisha huruma na sura yangu. Kila kitu tayari. Niombewe labda bi harusi.
Kuna mtu kasema leo utalia na Asia. Yaani hapa ndo tutamchanganya kabisa. Yaani kuna mtu kasema leo utalia na Asia.
Tayari nalia toka jana na Asia. Leo tunaendeleza tu.
Kulia na Asia.
Naji naye nadhani leo yeye ndo kama kafiliwa hata.
Sasa Naji hawezi kujikaza. Jana alikuwa mwekundu, anatamani hata kulia.
Kalia machozi.
Kalia. Asia umemlizana nani Asia?
Naji ndugu na kanja
Asia umemshonesha nguo, hujamfanyia fitting. Sasa itakuwaje na hina kachora? Na hina kachora. Itakuwaje sasa?
Sina baya.
Asia usifanye hivyo. Fanya tu Asia umpe nguo mkamfanyie huyo ufanye. Yaani Asia angekuwa na akili angekuja kufanya fitting hapa.
Hapa hapa.
Faster faka ondoka faster na pikipiki.
Labda tumpigie sijui tumsikilize. Hatujakata tamaa bado.
Haki ya Mungu guys, bye, kwaherini.
Ngoja niongee na bwana.
Tumpigie basi.
Nani?
Huyo Asia.
Tumpigie? Si tumpigie pale. Eh? Baby.
Mtihani.
Jamani kwa Irene, ngoja tuwapigie, tuendelee kumbembeleza Asia nguo ya Kimami. Ije manake na nguo tatu, ana ya K, ana ya Kimami na ya Naji.
Ya Naj yangu.
Haya, inshallah.
Inaita ndo simu yake.
Kweli? Haya.
Sijui kupokea itakuwa.
Mwambie kwa Asia hakuna umeme. Stani umemsikia? Bora ungeshona kwa Stani mara 100.
Bora mara 10.
Stani mwenyewe angekwambia unajua hamna muda. Muda mchache.
Hapokei.
Tuonyeshe bahari na sisi tujione tuko huko. Nionyeshe bahari.
Bahari.
Bahari ya kina Kimami hiyo hapo.
Asia hapokei simu.
Apokei. Jamani Asia kama mnavyomuona apokei simu.
Hapokei simu.
Ehe. Asia ndo huyo anapigiwa simu.
Asia kwa kombe lake.
Asia kwenye nini?
Apewe kikombe.
Kama mimi amenichanganya jana nani?
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling does not answer. Please try again later.
Naye thank you.
Namba.
Sasa tunafanyaje?
Asia hajapokea simu.
Ndio hapokei huyo. Mataraji unacheka, si ya kucheka.
Mpigie tena. Mpigie tena Asia.
Si ya kucheka, wifi huyo anapiga.
Wifi gani?
Mami,
Hey.
Nani?
jambo.
Wanapigiana simu kusasa.
Jambo.
Mbona unacheka?
Asia wewe vi?
Ndio nimekuuliza wewe, mimi nataka niende hapa, wewe unafanya
Jamani fundi Asia huyo hapa anapiga au fundi nani?
Wanapiga, subiri tumpokelee.
Ehe.
Halo.
Halo.
Naam, salamu alaikum.
Vipi hali?
Nzuri.
Halo.
Halo, naam.
Eh, niambie.
Naona kimya.
Nguo tayari mbona nimemwacha jamani? Tatizo mimi nakuwa niko busy, siwezi kupiga simu kwa kila mtu. Esma kanipigia asubuhi, nimemuonyesha nguo zenu, mje mchukue.
Mwambie tatizo fitting.
Kwa sababu mimi nikitoka,
Tatizo fitting.
yaani mimi nikitoka nitakuwa na nguo nyingi sana, siwezi kuzibeba zote.
Kwa hiyo tufanye vipi?
Wewe njooni hapa, si mlikuja ofisini niliambiwa?
Juzi.
Niko hapa hapa, njooni muda huu.
Aya, inshallah. Tunakuja. Tunakuja sasa hivi.
Niko hapa.
Haya.
Sasa hapo inabidi mchukuzane wote mwende mkajipime.
Ngoja nipigie. Acha.
Haya, Asia kapiga baby.
Sikapiga. Amesema
Kapiga nasema uko tayari.
Wa bi harusi, bwana harusi wangu umemuona jamani guys. Bwana harusi wa mchongo huyo.
Matuko wewe ujue.
Wewe Ambrose yuko wapi?
Nywele zangu mimi za kame. Si unajua tumefunga ndoa, kwa hiyo tutajistiri.
Kweli eh?
Sasa nywele hizi.
Mimi sina kilemba.